Yako. Nasi tunasimama katika nafasi yetu tumshukuru Mungu kwa rehema zako juu ya nchi yetu, rehema zako juu ya Tanzania. Ramasu kabrahala grahasedea haleprasida handaligahasatakai kalieshetekebaosatakai pazaladahandelegebahasia. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Rakoze kebradira ashataka. Bwana wa Tanzania, unaimiliki na kutawala Tanzania. Asante kwa kuendelea kuirehemu nchi yetu, kurehemu watu wake, kurehemu viongozi wa nchi yetu. Zelegra asaligra akatakai raronse brahazadira maandelege hatakai yabaso kotekebai. Ni nani kama wewe Bwana unayehifadhi Tanzania? Raronso bradia alakaya dahai likatakabai likatalabrahasete yebezube elegrahasatai pale kozadama akatai ramandelegedeheri karadahasata yadosobrania nedia hatakai. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka na kutangaza Tanzania ni mali yako, Tanzania ni mali ya Bwana. Brando zeke bradia hashanda lagahasata raresaladahalakatai makerose ketekea ekaya lahande risaladabrahasataka marose kedebrahalagadaha yalakadahala kadira alagahazata makozata kabahazata. Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Unastahili wewe Mfalme Yesu. Haleluya, haleluya. Renano sanarabasataka. Oh, rana hayabasi. Thank you Jesus. Unastahili wewe Mungu wetu. Hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Fanye Bwana shangwe, haleluya. Haleluya. Ukuu wa Bwana. Hebu inua mikono yako juu namna hii, ukuu wa Bwana. Tena wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Paza sauti yako mwambie, wewe Bwana, wewe ni Mungu mkuu,
Waweza yote, hakuna Mungu kama
nani kama wewe Yesu? Bwana wewe, wewe, wewe,
wewe ni Mungu waweza yote,
Tumaini ni lako. Rabasotaka, unafanya mambo yote.
hakuna Mungu kama
Hayupo tena kama wewe. Wewe,
wewe ni Mungu waweza,
Salala yale kaya. Ala la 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 yale.
hakuna Mungu kama
Oh, hakuna.
hakuna Mungu kama
Oh, hakuna.
hakuna Mungu kama wewe,
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Oh, hakuna.
hakuna Mungu kama
Tunatangaza ukuu wako Bwana. Oh, hakuna.
hakuna Mungu kama
Oh, hakuna.
hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu kama. Kama uko hai mahali hapa, hebu punga mkono. Haleluya, haleluya.
hakuna.
Ni Yesu anayetawala. Haleluya.
Aha,
Ni Bwana anatawala. Haleluya. Yuko mahali hapa.
hakuna Mungu
Ukuu wake uko mahali hapa.
wewe,
Uzuri wake uko mahali hapa. Raha ya Bwana iko mahali hapa.
hakuna Mungu kama wewe,
Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit.
hakuna Mungu kama
Unastahili Bwana Yesu.
Unaweza ukakaa katika utukufu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana yupo katikati yetu, yupo ndani yetu, shujaa awezaye kuokoa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya burudiko tuliokuwa nayo Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wangapi walimuona Bwana? Haleluya. Hebu mpigie kigelegele Yesu na shangwe tena. Haleluya. Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu ni halisi. Mungu wetu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tulikuwa na wakati mzuri katika uwepo wa Bwana na bado tuna wiki hii ya raha. Hebu sema wiki hii ya raha.
Wiki hii ya raha.
Nani hapendi raha? Kuna mtu hapendi raha? Kila mmoja wetu anapenda raha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakuna anayependa shida au matatizo. Lakini ukilifahamu neno la Mungu utaelewa raha inapatikana ndani ya Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hebu sema ndani ya Yesu Kristo pekee.
Ndani ya Yesu Kristo pekee.
Kwa nini ndani ya Yesu Kristo? Kwa sababu ndiye aliyekuumba, ndiye asili ya uhai wako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nje ya Kristo hakuna maisha, hakuna raha, hakuna uhai, kuna kuangamia. Ni kama vile ambavyo samaki nje ya maji hana tumaini tena. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukomo wake unaishia. Ndivyo ilivyo ndani ya Kristo. Na wiki hii tulikuwa tunaangalia raha iliyoko ndani ya Kristo na vitu kadhaa tuliangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na alipokuwa najiandaa, Roho Mtakatifu bado alitaka niendelee kuweka mkazo katika hivyo vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua kama Wakristo tunapaswa kuwa na maisha ya kipekee sana duniani. Sema ninapaswa kuwa na maisha ya kipekee sana.
Napaswa kuwa na maisha ya kipekee,
Maisha ya tofauti na watu wengine.
maisha ya tofauti na watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umechaguliwa na nani?
Hallelujah.
Na Mungu. Umeteuliwa na Mungu. Umeitwa na Mungu. Kwa maisha yako yanapaswa kuwa ya tofauti. Sema ninapaswa kuwa na maisha ya tofauti.
Napaswa kuwa na maisha ya tofauti.
Tofauti na ulimwengu unavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo ndio wito wetu.
Hallelujah.
Kwa sababu gani? Yesu alisema sisi ni nuru ya ulimwengu. Sema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maana yake kuna mwangaza fulani na uachilie kwa ulimwengu. Kuna namna fulani ninang'aa katika maisha ya watu wa ulimwengu. Na anasema nuru yenu na iangaze sana, watu wapate kuona nini? Matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kadri ambavyo ninakuwa na maisha tofauti, utukufu unaenda kwa Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kadri ambavyo ninaishi kwa ajili yake, utukufu unaenda kwa Bwana. Ninakuwa tofauti katika kila ninachokifanya. Wakiniangalia hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina namna ya kimungu, sio ya kidunia hii.
Hallelujah.
Nina uhai wa Mungu ndani yangu unaonitofautisha, unaonifanya niwe kichwa na sio mkia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nina uhai wa Mungu unaofanya kazi ndani yangu.
Nina uhai wa Mungu unaofanya kazi ndani yangu.
Uhai wa Mungu ni halisi ndani yangu.
Uhai wa Mungu ni halisi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati watu wanasumbuka na haya duniani, mimi naangalia yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema tuyatafakari yaliyo nini?
Juu.
Juu, Kristo aliko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulisoma, unakumbuka kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Ngoja tuanze kuwaleta watu katika uelewa fulani ambao hawakuwepo Ijumaa. Mathayo 11 mstari ule wa 28 na wa 29. Yesu Kristo anatoa mwaliko wa sherehe iliyoko ndani yake. Mathayo 11 mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema, Mathayo 11 mstari ule wa 28 mpaka wa 29, anasema njoni.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mmesoma kama watu wenye tabu sana. Naomba msome kama watu wenye raha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Yesu Kristo, njooni kwangu ninyi nyote mfanyeje?
Msumbukao.
Msumbukao. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu dunia imejaa masumbufu. Dunia imejaa matatizo. Dunia imejaa shida. Na hata watu wa dunia unasikia wakisema kila siku afadhali ya jana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini mtu pekee aliyetangaza pumziko, mtu pekee aliyetangaza raha, akasema kila atakayenifuata atapata raha, ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na sisi tuliompata, anasema nitawapumzisha. Maana yake tumeingia katika pumziko lake. Sema nimeingia katika pumziko.
Nimeingia katika pumziko lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usikalie mdomo wako. Sema nimeingia katika pumziko lake.
Nimeingia katika pumziko lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa tumeingia katika pumziko lake. Na kuna namna ya maisha ambayo tunatakiwa tuende nayo. Kuna kanuni ambazo tunatakiwa tuishi nazo. Kuna style ya maisha ambayo tunapaswa kuwa nayo kama wana wa Mungu, kama watu tulioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema kama watu tulioitwa kwa kusudi lake.
Kama watu tulioitwa kwa kusudi lake.
Kuna aina ya maisha tunapaswa kuishi.
Kuna aina ya maisha Tunapaswa kuishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na usipoelewa hii, unaweza ukawepo ndani ya Kristo ukawa una maisha ya shida, kwa sababu inawezekana. Ni swala la kanuni, unaishi kikanuni. Unaweza ukawepo ndani ya Kristo ukawa na huzuni, ukawepo ndani ya Kristo ukawa hauna raha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na kama huna ufahamu zaidi, unaweza ukazingizia majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini sio kusudi la Mungu. Hebu sema sio kusudi la Mungu.
Sio kusudi la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Anasema njooni kwangu msumbukao. Ijumaa nilikuelezea dunia ina masumbufu mengi, ina kutaabika kwingi, ina kuhangaika. Hebu sema kuhangaika.
Kuhangaika.
Tukaona mstari mmoja Yesu anaongea na wanafunzi wake. Anawaambia nendeni mkavue. Wanawaambia Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata nini?
Kitu.
Kitu. Hebu fikiria, ni wavuvi wamebobea katika uvuvi, wameingia kufanya kazi siku nzima hawajapata kitu, usiku kucha wote hawajapata kitu. Lakini Petro anatambua Yesu Kristo ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kwa neno lako.
Lako.
Haleluya. Nilikuelezea siku ile aliposema ya kwamba kwa neno lako, maana yake alimaanisha kwa rema. Hebu sema rema.
Rema.
Na Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtu hataishi kwa bidii tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Sema ninaishi kwa neno linalotoka kinywani mwa Bwana.
Ninaishi kwa neno linalotoka kinywani mwa Bwana.
Ninaendelea kwa neno linalotoka kinywani mwa Bwana.
Ninaendelea kwa neno linalotoka kinywani mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo anawaambia nendeni mkatweke nyavu. Biblia inasema wanaenda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ghafla samaki wanakuwa wengi. Unajua nikisoma hapo huwa narudia, hawa walikosea wapi? Walikosea nini? Lakini kikanuni zote za kidunia, hebu sema kikanuni za kidunia.
Kikanuni za dunia.
Kikanuni za kivuvi, usiku ndio samaki wengi. Lakini wamekuwa na mkesha wa kuvua samaki, hawajapata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kwa maana mhubiri anasema nikaangalia chini ya mbingu, sio wenye mbio ndio wanaoshinda, sio wenye nguvu. Kuna namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata huku duniani sio kwamba wanaofanya kazi sana ndio wanaotoboa. Kuna watu wako tu kazi yao kusaini kila siku, anasaini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na kuna mwingine huko huko anapambana kweli kweli, jasho linamtoka haswa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia hivi?
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema maisha ni rohoni.
Maisha ni rohoni.
Yesu anamwambia tupa nyavu, na wanatupa nyavu. Ghafla kitu kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitu kinabadilika, samaki wanakuwa wengi mpaka wanaomba msaada kwa sababu chombo kinataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Ndio maana Yesu anasema njooni ninyi msumbukao. Dunia imejaa masumbufu wengi. Kuna watu wanaenda kazini siku hadi siku, wanaenda kwenye biashara, wanajitahidi kufanya hiki, wanafanya kile, wanafanya hiki, lakini mafanikio ni madogo sana, matokeo ni madogo sana. Inawezekana anafanya kila anachokifahamu, lakini bado matokeo ni madogo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini Yesu Kristo anasema nini?
Njoo.
Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na nini?
Haleluya. Na mizigo.
Na mizigo. Unaelewa, mizigo ipo duniani. Kuna watu wanalemewa na mizigo, wanalemewa na huzuni, wanalemewa na tabu za ulimwengu, namna za dunia hizi zinawalemewa. Unaweza kuona kama anafaidi, lakini kuna namna analemewa. Kuna vitu anataka kuviacha au anaweza kapanga aviache, lakini anashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Dhambi imewaelemea watu, mikosi imewaelemea watu, shida zimewaelemea watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini mwenye kutua mizigo ni mmoja tu, anaitwa nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sema Yesu Kristo amenitua mzigo wangu.
Yesu Kristo amenitua mzigo wangu.
Na kama hujampata Yesu leo hii utatoka huko mwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Utatoka umempata Yesu, utatoka una raha ndani ya nafsi yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Sasa kuna kitu kimoja ndio maana nimekuambia unaweza ukawepo ndani ya Kristo lakini usiwe na raha, kwa sababu kuna vitu hujachukua hatua za makusudi. Kwanza nasema jitie nira yangu. Hebu sema jitie nira yake.
Jitie nira yangu.
Iko nira ya Yesu Kristo. Unaelewa nira maana yake nini? Ni jambo linalowashikanisha watu kwa pamoja. Ni jambo linalowaunganisha watu kwa pamoja. Zamani watu walikuwa wakilima kwa ng'ombe. Kwa ili ng'ombe wawili waweze kwenda uelekeo mmoja, walikuwa wanafungwa nira shingoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile nira inawasaidia wao kwenda kwa namna ile wanayopaswa kwenda, uelekeo ule wanaopaswa kwenda. Kwa Yesu Kristo anawaambia jitieni nira yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ni swala la kuchagua.
Ni swala la kuchagua.
Ndio maana anasema tufanyeje? Tujitie nira.
Ni.
Maana yake wewe unachagua, sio kwamba nitakutia nira, ni wewe uchague. Na unajitiaje nira? Ndio maana tunataka tujifunze hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu.
Kwangu
Vitu viwili, jitie nira yake mkajifunze kwake. Kwa nini? Yeye ni mnyenyekevu wa moyo, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
wa moyo
Anasema nanyi mtapata nini?
raha
Raha nafsini mwenu.
mwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana Biblia inaongelea kwa habari ya msifungiwe nira na wasioamini. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa 14. Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa 14. Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa 14, msifungiwe nira.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni neno la Mungu hili linatuonya ya kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasio nini?
Amini.
Amini. Maana inawezekana mtu akajihusisha na watu wasioamini kiasi kwamba akawa na uelekeo mmoja nao. Kumbuka, nira inawafanya watu waende pamoja, wafikiri pamoja, waongee mamoja, watende mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo ya shida kubwa ya nyakati hii katika kanisa ni kwamba watu wa Mungu wanafanana sana Na ulimwengu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namna zao zinafanana sana. Kwa sababu wanafanana sana na ulimwengu, mifumo ya ulimwengu inawakandamiza, mifumo ya ulimwengu inawaendesha, lakini inapaswa iwe tofauti. Sema inapaswa iwe tofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa giza.
Inapaswa iwe tofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema pana urafiki gani? Ni namna gani unaweza ukaliweka giza na nuru pamoja? Hiyo namna haijatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haijatokea. Ni namna gani unaweza kuweka haki na uasi pamoja?
Haijatokea.
Bado hiyo namna haijafanyaje?
Haijatokea.
Haijatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nira husababisha watu kuwa pamoja, kuambatana katika kila eneo, kuwa na mfanano fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nitakuelezea vizuri namna ambavyo watu wanasumbuka na hivi vitu. Kuwa na mfanano fulani, namna watu wanavyofikiri, namna watu wanavyotenda, namna watu wanavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanyaje?
Haleluya. Wamepatana.
Wamepatana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haiwezekani watu wawili waende katika njia moja isipokuwa wamepatana.
Wamepatana.
Kwa kadri ambavyo tuna ushirika na watu wa giza, kuna namna mfanano tunafanana nao, na hiyo inaondoa uhalisia wa Ukristo wetu, inaondoa uhalisia wa utofauti wetu. Kadri ambavyo tunashabikia vitu ambavyo wanashabikia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunatazama vitu wanavyotazama, tunafuatilia wanayofuatilia, tunafanana nao. Kwa hakuna tena utofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa giza. Yesu anasema jitie nira yangu. Hebu sema jitie nira yangu.
Jitie nira yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya.
Sehemu yote anasema mtu yote akitaka kunifuata afanye ajikane nafsi yake, anifuate.
Ajikane nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambayo unapaswa kuwa tofauti.
Haleluya.
Kuna fikra ambazo unapaswa kuwa tofauti. Sema fikra ambazo unapaswa kuwa nazo za tofauti.
Fikra ambazo unapaswa kuwa nazo za tofauti.
Haleluya.
Haleluya.
Fikra za kupata na kukosa. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafahamu watu wanaamini sana katika kupata na kukosa. Wangapi hapa wanaamini kwamba katika maisha kuna kupata na kukosa? Sione aibu, najua upo. Maisha bwana, kuna kufeli na kuna kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya.
Au kuna kupanda. Na hata kuna msemo anasema aliye juu mngojee chini. Ni msemo wa kimaskini sana. Mfuate huko huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umngojee chini?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kuna namna ambao watu wanafikiria. Wanafikiria kuhusu bahati, kwamba mambo yanatokea kwa sababu ni bahati. Bwana, huyu bahati yake nzuri, huyu bahati yake mbaya, au nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini hivyo vitu vyote sio vya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema hakuna zali kwa watu wa Mungu.
Hakuna zali kwa watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuna ndondokela, kwamba vitu tu vimekutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa pili, nataka tuangalie kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa pili. Neno la Mungu linasemaje katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa pili? Warumi 12 mstari ule wa pili. Biblia inasema
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema msifanyeje? Msifuatishe.
Fuatishe namna ya dunia hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haiwezekani ukamfuata Yesu na ukaifuatisha namna ya dunia hii. Haiwezekani. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Ya dunia hii.
Sema sipaswi kuifuata namna ya dunia hii.
Sipaswi kuifuata namna ya dunia hii.
Anasema mfanyeje? Mgeuzwe. Hebu sema mgeuzwe.
Geuzwe. Mgeuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ulimwengu unaelekea huku, wewe sio tu uende hivi, geuka kabisa, uelekee tofauti na wao wanavyoenda.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nigeuzwe, niangalie kwingine kabisa, nifikiri namna tofauti kabisa, niongee tofauti kabisa.
Nigeuzwe. Niangalie kwingine kabisa. Nifikiri namna tofauti kabisa. Niongee tofauti kabisa.
Kwa sababu gani? Anasema kwa maana, anasema mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu. Hebu sema kujua kwa hakika.
Kujua kwa hakika.
Maana yake pasipo hiyo namna, pasipo kugeuka, pasipo kwenda sawa sawa na Mungu, hauwezi ukaelewa mapenzi ya Mungu. Hauwezi ukakamata kusudi la Mungu. Na Mungu ana mapenzi. Ukisikia hapo anasema mapenzi ya Mungu yaliyo nini? Hebu sema mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye na nini?
Mema, kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya.
Lakini nitayapataje kama ninaenda sawa sawa na watu wa ulimwengu? Haiwezekani, hatutakutana sehemu yoyote. Lakini nikigeuzwa kwa kufanywa upya nia yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, haleluya.
Nasikia sio kwamba anasema muombe Mungu, sio kama maombi yako, Mungu nigeuze fikra zangu. Hapana, sema hapana.
Hapana.
Sio swala la maombi, ni swala la kuchagua.
Sio swala la maombi, ni swala la kuchagua.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Naanza kuwaza tofauti, naongea tofauti, natenda tofauti, kwa sababu mawazo yako ndiyo maneno yako, na maneno yako ndiyo tabia yako, na tabia yako ndiyo maisha yako.
Tofauti yako.
Sema lazima kuwe na badiliko katika nia yako.
Lazima kuwe na badiliko katika nia yangu.
Unaona, anasema nia. Nia ni kutaka kwako. Unataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unataka nia ya Kristo? Unataka kufuatisha namna za ulimwengu au unataka namna za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sema nimefanywa upya.
Haleluya, haleluya. Nimefanywa upya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa neno la Mungu asubuhi ya leo ninafanywa upya.
Kwa neno la Mungu, asubuhi ya leo ninafanywa upya.
Ninafikiri tofauti, ninawaza tofauti, ninasema tofauti na ulimwengu huu.
Ninafikiri tofauti. Ninawaza tofauti. Ninasema tofauti na ulimwengu huu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa juu ya mifumo ya ulimwengu kama atakubali kwenda na namna za ulimwengu. Kwa sababu wakati unaenenda na namna za ulimwengu unakuwa mtumwa wa ulimwengu. Lakini sisi hatukuitwa ili tuwe watumwa. Tuliitwa ili tuwe nini? Wana. Sema wana.
Wana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nimeitwa ili niwe mwana.
Nimeitwa ili niwe mwana.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Sijaitwa niwe mtumwa.
Sijaitwa ili niwe mtumwa.
Kwa lazima niondoe fikra za kitumwa. Nasikiza, dunia nzima inachokifanya ni kuwafanya watu wawe na fikra za kiutumwa. Fikra za kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Fikra kwamba hawawezi. Fikra kwamba wao ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Fikra kwamba wana mapungufu sana. Kwa hiyo ina dominate ndani ya watu, inatawala ndani ya watu. Kwa wanashindwa kukutana na mapenzi ya Mungu. Mungu akiandaa jambo jema lenye ukamilifu wake, anaona hapana, hiyo haiwezekani kwangu. Kwa sababu gani? Anafikiri tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya, haleluya.
Sema ninabadilisha namna yangu ya kufikiri.
Ninabadilisha namna yangu ya kufikiri.
Ninabadilisha namna yangu ya kutaka mambo.
Ninabadilisha namna yangu ya kutaka kwangu.
Mimi sio mtumwa.
Mimi sio mtumwa.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Nirithie pamoja na Kristo.
Nirithie pamoja na Kristo.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kwa unabadilisha namna yako. Unajua hata kazi yako, biashara yako, kitu unachokifanya kinatokana na akili yako umeiwekaje kwanza. Lakini ya pili inatokana na maneno yako unayasemaje. Na ya tatu ni matendo yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapo? Kwa lazima ufikirie tofauti. Usiruhusu mazingira ya kukandamiza. Kuna fikra fulani ambazo ziko sana mtaani na watu wanasema, ama unasikia mtu anasema riziki mafungu saba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na anaweza kusema mimi yote sita amenipita, sasa nimebaki moja. Ni fikra za watu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasemaje?
Haleluya.
Anasema Mungu aweza kuwajaza neema za kila nini?
Namna
Na kwa wingi. Hebu sema kwa wingi.
kwa wingi, kwa wingi.
Sema tena kwa wingi. Fungua hicho kitabu cha Wakorinto. Neno hilo linatoka kitabu cha Korinto wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa 8. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa 8. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema Mungu aweza.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema na Mungu aweza kuwajaza.
Kuwajaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema kwangu mimi Mungu anaweza kunijaza riziki za kila namna, neema za kila namna.
Kwangu mimi Mungu anaweza kunijaza riziki za kila namna, neema za kila namna.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema neema za kila namna, neema za biashara, neema za kazi, neema za kilimo, neema za ufugaji.
Neema za kila namna, neema za biashara, neema za kazi, neema za kilimo, neema za ufugaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Neema. Kwa sasa unapokea neno la Mungu namna hii, alafu unabadilisha kabisa kufikiri kwako. Unasema Bwana ni utoshelevu wangu. Hebu sema Bwana ni utoshelevu wangu.
Bwana ni utoshelevu wangu.
Haleluya. Ukiwa na fikra hizo hautatafuta kumlaumu mtu kwa ajili ya maisha yako.
Haleluya, haleluya,
Wewe unasema fulani hajanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sijui mjomba wangu ni tajiri sana lakini hatupendi sisi.
haleluya.
Sema Bwana ni utoshelevu wangu.
Bwana ni utoshelevu wangu.
Bwana ni nguvu zangu.
Bwana ni nguvu zangu.
Bwana ni msaada wangu.
Bwana ni msaada wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya juu kabisa wanasema Bwana ni mfadhili wangu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema Bwana ndiye mfadhili wangu.
Bwana ndiye mfadhili wangu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Unajua hata serikali zetu zimekaa kwa kutegemea ufadhili, na kadri ambavyo tunaendelea kutegemea watu kuangalia watatudondoshea kiasi gani, tunaendelea kuwa chini. Lakini Bwana anainua ufalme ambao ndio sisi.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema sisi tunainuka.
Haleluya. Sisi tunainuka.
Oh, mfadhili wetu ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Mfadhili wetu ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Maana yake hakuna cha kutuzuia.
Hakuna cha kutuzuia.
Sema hakuna cha kunizuia.
Hakuna cha kunizuia.
Biblia inasema utalikusudia jambo nawe utafanyaje?
Litathibitika.
Kwa ni mimi tu nakusudia katika jina la Yesu Kristo.
Ni mimi tu nakusudia. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Rakaderibosatai hayadesikata.
Haleluya. Sema ninakusudia kuwa juu na niko juu.
Ninakusudia kuwa juu na niko juu.
Ninakusudia kufanikiwa na ninafanikiwa.
Ninakusudia kufanikiwa na ninafanikiwa.
Ninakusudia kuendelea mbele na ninaendelea katika jina la Yesu.
Ninakusudia kuendelea mbele na ninaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Anasema Mungu akiwa upande wetu.
Upande wetu. Hey.
Hey. Sema Mungu yuko upande wangu.
Mungu yuko upande wangu.
Nani?
Nani?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima ufikiri namna hii ili uweze kutawala mifumo hii. Kila mtu analalamika vyuma vimekaza. Kila mtu analalamika hali ni ngumu. Kila mtu analalamika mambo hayaendi. Lakini kuna mtu mmoja, shujaa mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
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 Haleluya. Hakaya bahazeteke. Brande liga hataka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama vile ambavyo glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama vile ambavyo Israeli nzima ijificha wakati Goliath anatokea. Wakati tatizo linaonekana ni kubwa sana, Daudi anasema ni nani huyu?
Huyu mtu ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Siana makasata. Hebu inua mikono yako mshukuru Mungu. Inua mikono yako mshukuru Mungu.
Yakatarababoshandarababosikata.
Rama subra andeligra azadira halada.
Zelikusataragabashaneridabasta.
Radese tekeba.
Anerinaboshakatarabashaneri.
Oh shalakabra hazataka. Bile brano sotokobra akata.
Urabasakanerinamastakaba. Ranoshakanerinabosana.
Yakadalaga hazataka.
Jerereboshakataraba.
Mando sikata kabaha.
Mandorigabastakaba.
Makazata kabaha. Regrasoto kobosi ada.
Rayanananaboshanderabos.
Rade shalabrahande liga hazataka.
Redoshataragabasanerinabastakaba.
Thank you, Holy Spirit. Randele gahazataka. Makazataka bahasete. Thank you, Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Fungua nami wa kitabu cha Efeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Einda hazataka. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema atukuzwe Mungu
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Baba wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Umesoma vizuri hapo?
Hey,
Haleluya. Anasema atukuzwe Mungu, maana yake anampa Mungu sifa. Atukuzwe Mungu, sema atukuzwe Mungu aliyenibariki kwa baraka zote, sio chache, zote.
atukuzwe Mungu aliyenibariki kwa baraka zote. Aha, zote, zote.
Hebu sema zote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Anasema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo Yesu.
Nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo Yesu.
Maana yake Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati watu wa ulimwengu wanatafuta nyota, wewe unasema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana kuna watu na wajinga ndio waliwao. Wanasema njoo tung'alishe nyota yako. Oh, nyota yako itang'aa tena. Sema nimebarikiwa na mimi ni nuru ya ulimwengu.
Nimebarikiwa na haya Yesu.
Sema ninang'aa.
Ninang'aa, sififii, ninang'aa.
Sififii. Ninang'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna fikra fulani ambazo Mungu anataka uwe nazo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema chochote kile mikono yako itakayotenda kitafanikiwa. Kwa anasema mikono yangu imebarikiwa.
Mikono yangu imebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kazi haziharibiki katika mikono yangu, zinapendeza, zinakuwa bora zaidi.
Kazi haziharibiki katika mikono, zinapendeza, zinakuwa bora zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lolote ile ambalo Bwana anipa kusimamia linafanikiwa.
Lolote ile ambalo Bwana amesimamia linafanikiwa.
Kwa sababu gani? Nina baraka ya Bwana.
Nina baraka ya Bwana, nimebarikiwa kwa baraka zote.
Nimebarikiwa kwa baraka zote.
Hey, shatara.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mimi ni mbaraka.
Mimi ni mbaraka, nimebarikiwa, ninajua kubarikiwa tu.
Nimebarikiwa. Ninajua kubarikiwa tu. Hakuna laana kwangu.
Hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna nuksi, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna la kunizuia.
Hakuna mikosi, hakuna nuksi, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna la kunizuia. Nina baraka ya Bwana.
Ni baraka ya Bwana. Haha.
Ngoja nikueleze maana ya kubarikiwa, kwa sababu watu wanafikiria tu hawaelewi maana ya kubarikiwa. Nini maana ya kubarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Andika hiyo kwa sababu utahitaji leo uitafakari, kwa sababu hii ni wiki ya baraka. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nini maana ya kubarikiwa? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kubarikiwa maana yake ni kusababishwa au kuwezeshwa kufanya kwa utimamu au utimilifu bila kuwa na mpaka au ukomo. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Andika hiyo vizuri. Wale wa darasa la msimu wanaielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kubarikiwa maana yake ni kusababishwa au kuwezeshwa kufanya kwa utimamu. Hebu sema kufanya kwa utimamu na utimilifu.
Kufanya kwa utimamu na utimilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bila kuwa na mpaka au ukomo. Sikiliza, dunia yote kwa sababu ya dhambi ilikuwa ina laana. Mungu alimwambia Adam, kwa sababu umesikia sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ya.
Kwa namna ambavyo inafanya dunia ni chini ya nini? Ya laana. Ndio maana nimekwambia lazima uende juu ya dunia.
Uende juu ya mifumo ya dunia ili uweze kuitawala dunia.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ardhi imelaniwa kwa ajili ya nani? Ya Ibrahim. Lakini mimi nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nimewezeshwa, nimesababishwa kufanya kwa utimamu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kufanya kwa utimilifu pasipokuwa na mpaka au ukomo.
Ukomo.
Ukiangalia katika Agano la Kale, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu alikuwa anawatamkia baraka, anasema itakapokuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika na kuyatunza maagizo nikuagizayo siku ya leo. Anasema utabarikiwa wapi? Shambani. Utabarikiwa mjini.
Mjini.
Hakuongea habari ya kufanikiwa kwa sababu anajua akitamka baraka wewe unawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kufanya kwa utimamu, unawezeshwa kufanywa kwa ukamilifu na bila ukomo. Kwa hiyo matokeo yatakayotoka ni 100% chini ya 100. Ndio anasema utabarikiwa katika kapu la unga yako. Chochote kile utakachokifanya utafanyaje?
Utabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ukisema nimebarikiwa, maana yake nimewezeshwa. Sema nimewezeshwa kufanya kwa utimamu.
Nimewezeshwa kufanya kwa utimamu.
Nimewezeshwa kufanywa kwa utimilifu.
Nimewezeshwa kufanya kwa utimilifu.
Nimewezeshwa bila ukomo.
Nimewezeshwa bila ukomo.
Hakuna ukomo kwangu.
Hakuna ukomo kwangu.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii ndio raha iliyoko ndani ya Kristo.
Hiyo ndio raha iliyoko ndani ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio raha. Hauwezi ukanyong'onyea ukiwa unafahamu hivi vitu. Hauwezi ukawaza itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hauwezi ukakaa hivi ukasema yani sijui itakuwaje mwaka huu. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sio mimi wa kushika tamaa.
Sio mimi wa kushika tamaa.
Sio mimi wa kunyong'onyea.
Sio mimi wa kunyong'onyea.
Sio mimi wa kusumbuka.
Sio mimi wa kusumbuka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tuangalie mfano mmoja alafu tunamalizia, nikuonyeshe tu namna ya kubarikiwa. Oh, Mathayo sura ile ya 14 mstari ule wa 15. Mathayo 14:15. Mathayo 14:15. Mathayo sura ile ya 14 mstari ule wa 15. Asante Yesu Kristo. Glory to God. Mathayo 14:15. Neno la Mungu linasema,
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapatao 5,000 bila wanawake na watoto.
Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umesikia hapo vizuri? Kwa Yesu yuko na wanafunzi wake wamefanya mkutano nyikani kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Hakuna sehemu ambayo ingewatosha. Kwa hiyo walienda mbali na mji wakafanya nini? Mkutano. Kwa mkutano umekuwa na utukufu mwingi sana. Jioni imefika, watu wamekaa, wanafunzi wanawaambia Bwana, wape watu ruhusa wakanunue chakula vijijini. Lakini Yesu afikiri upungufu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akawaambia, jamani, wapeni ninyi chakula. Haleluya.
Hallelujah.
Hebu fikiria wewe ndo shemasi kwenye huduma ya Yesu Kristo. Hakwambia hata tukwambie tu hapa, tupe sisi sote chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakawaza, nini hiki anasema?
Hallelujah.
Anasema tutapata wapi? Haiwezekani. Tuna mikate mitano na samaki ngapi?
Wawili.
Wawili tu. Yaani katika chakula tulicho nacho, hiki ndio tulicho nacho. Yesu akamwambia waketisheni watu chini. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Akamwambia waketisheni watu chini.
Chini.
Akaichukua ile mikate na wale samaki wawili. Biblia inasema akafanyeje?
Akafanyaje?
Akaibariki.
Wengine hamsomi hapo vizuri. Akafanyaje?
Akaibariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wala hakuongea maneno mengi, akaibariki. Kubariki ni nini?
Kuwezesha
Kuwezesha. Kwa hiyo alikuwa anaiwezesha ile mikate ifanye kwa utimilifu, ifanye kwa utimamu, pasipokuwa na mpaka wala ukomo.
wala ukomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa akaibariki ile mikate, akabariki wale samaki, afu akamega, akamwambia gaweni. Biblia inasema watu 5,000 wakala, wanaume na wanawake, na maana yake walikuwa wengi. Hata hapa wanawake ni wengi, kwa hiyo walikuwa kijiji zaidi, kwa hiyo walikuwa labda mara tatu mara nne.
Wengi.
Wakala wote, bado ikabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mikate mingapi? Vikapu 12.
Vikapu 12.
Kwa nini? Mikate ile iliwezeshwa kufanya pasipo ukomo, iliwezeshwa kufanya katika utimamu pasipo ukomo wala upungufu wowote.
Koma.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakuelezea hivi ili uelewe. Ukisikia kwamba baraka ya Bwana iko juu yako, uelewe ya kwamba umewezeshwa. Sema nimewezeshwa.
Haha. Nimewezeshwa.
Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni zaidi ya elimu yako ya darasani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ni zaidi ya nguvu ulizonazo. Ni Mungu mwenyewe sasa amefanyaje?
Haleluya. Ameniwezesha.
Amekuwezesha. Sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Ah, huwezi ukasema ubarikiwa afu umenuna.
Hey, ha, nimebarikiwa.
Hebu sema nimebarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa.
Nimebarikiwa. Sina namna nyingine yoyote, lazima nifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Yesu anasema jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu.
Yangu kwangu.
Na hizi ndizo namna ambazo Yesu anataka tujifunze. Hataki tuongelee upungufu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Inawezekana unataka kufanya jambo fulani la 50,000 lakini una 10,000 mkononi mwako. Ichukue ile hela katika jina la Yesu, ninaibariki hii hela. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema ninaibariki hii pesa.
Ninaibariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninaanza, Bwana ndio mfadhili wangu. Haleluya.
Ha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ah, wana wa Mungu mpo hapa?
Haleluya.
Haleluya. Unaanza kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaanza kwa imani. Nasikiza Yesu alivyoibariki, hakusubiria kwamba yajae magunia yaonekane. Akaimega, akamwambia haya, anzeni kugawa. Kwa kila walipochota walikuta imerudi tena. Kila walipo imeongezeka. Haya maajabu ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unakibarikia hicho ulicho nacho na unaanza nacho. Sema naanza nacho.
Ninaanza nacho.
Ninaanza nacho katika jina la Yesu.
Ninaanza nacho. Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Nimebarikiwa na Bwana.
Nimebarikiwa na Bwana.
Oh, asante Yesu Kristo kwa baraka zote za rohoni, baraka za kazi, baraka za masomo, baraka za biashara, baraka za kilimo zinazofanya kazi katika maisha yangu.
Asante Yesu Kristo kwa baraka zote za rohoni, baraka za kazi, baraka za masomo, baraka za biashara, baraka za kilimo zinazofanya kazi katika maisha yangu.
Haleluya, haleluya.
Oh!
Zele graha sataka.
Rakaderi mabosa katahasiande raha hayande shikataramanda rabosha rakosha tarabosha
Ni wiki ya raha. Hebu simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu sasa. Zele graha zataka. Manto zala gabra ataka.
rekoja.
Hiala azataka. Oh, sateke bra sataka. Anza, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Rendo sukataka. Baba tunakushukuru. Sema hii ni wiki ya baraka.
Hii ni wiki ya baraka.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Baraka katika kila ninachokifanya.
Katika kila ninachokifanya.
Hii ni wiki ya baraka.
Hii ni wiki ya baraka.
Kwa hiyo ninatembea katika baraka.
Ninatembea katika baraka.
Ninaongea baraka.
Ninaongea baraka.
Ninaishi baraka.
Ninaishi baraka.
Ninachofanya chochote kimebarikiwa na Bwana.
Ninachofanya chochote kimebarikiwa na Bwana.
Wiki ya baraka.
Wiki ya baraka.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nataka uwe na baraka katika akili yako. Uwaze baraka, uongee baraka. Kwa sababu kuna vitu ambavyo hukuwahi kudhania vinaanza kutokea, vinaanza kuchipua. Nilikwambia ibada ya burudiko ilikuwa ni mahususi kugeuza maisha ya watu. Kwa kuna vitu vinaanza kwako katika wiki hii ya baraka. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa mambo yanayoanza. Rande le grosso dogo brada ka yalano sana maandalaga abasataka Kama wewe ni mwanafunzi mshukuru Mungu. Brandira asata kai regebrahala gazikata kabaha tererahazo takabaha mazalaga ataka oshana yasetekeba.